Naiweka pembeni. La wengine wamenitukana sana, wamesema nilikuwa jambazi. Nitakuja kueleza historia yangu.
Wengine wanasema ulikuwa tapeli.
Nilikuwa tapeli, nitakuja kueleza historia yangu. Uliwekwa jela, kumbe na Lissu amekaa jela naye tapeli. Tuulizane hivyo. Sister, mimi bahati nzuri watu wananijua, dunia inanijua. Umeelewa? Waende wakauliza kwa Sheikh Nasoro Bachu kule Zanzibar. Mimi nimekaa. Ni mtu anajulikana. Waende wakamuuliza baba yangu wa kiroho Askofu Dickson Kaganga, namtaja kwa live, yuko Zanzibar, ananijua. Nilikuwa nani kwake Kaganga? Ataweza kuambia.
Kumbe ni kweli ulikuwa Mkristo.
Mimi kwa Mkristo, hata kuniambia sala yoyote ya Kikatoliki na isali, niambie nikusalie hapa hapa.
Ndio maana nimekusikia umetaja ile amri ya waheshimu babako na mamako, umeitaja kwa usahihi kabisa.
Ya. Tena mimi dada nimelelewa kwenye Ukristo kwelikweli, Ukatoliki, baba yangu ni Mnyakyusa. Nimelelewa kwenye ule Ukatoliki, hasa Ukatoliki wa kupokea sakramenti, umefanya mikono hivi. Unalishwa sakramenti, mwili wa Kristo, unasema amina kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unatii mamlaka. Baadaye mimi nikaja nikaokoka. Aliyeweka mikono kichwani kwangu ni Moses Krola pale Mbeya. Tumeelewa dada? Kwa ulokole na ujua. Mimi nimekuwa Zanzibar kama mwinjilisti, nahubiri Injili. Wakamuuliza Askofu Dickson Kaganga yuko kule, wamuulize Mwaipopo alikuwa mwizi au jambazi. Sasa mtu akiniona hivi nilivyo anasema jambazi. Hii dada hii mimi ni accident ya gari, wakaulize nimetibiwa pale CCBRT, wakamuulize Dr. Frank. Ndio nimetibiwa pale. Haki ya Mungu, Dr. Frank. Na mtu aliyenisaidia ni mwanasiasa mmoja alikuwa kunisaidia. Sasa mtu unaposema kwamba alikuwa jambazi, alipigwa sijui yako kwa hunijui, njoo tukueleze. Halafu hoja kubwa sio kuniataki mimi. Nenda kwenye hoja. Mimi naweza kuwa ni mtu mwema au mbaya, lakini nalolisema lina mantiki katika umma. Usiniataki mimi ni nani katika taifa. Rudi kwenye hoja. Mimi Ukristo na ujua, na ndio maana nauheshimu sana damu. Baba yangu amezikwa Kikristo, Roman Catholic. Na mimi nilihudhuria mazishi ya baba yangu. Unaelewa? Bibi yangu amezikwa na kanisa la Kiluteri pale Mwakaleli Tukuyu pale Kandete. Na mchungaji mpaka leo ananijua pale Kandete. Shangazi yangu amezikwa na kanisa la Kiluteri pale Mbeya. Baba yangu mdogo Geoffrey Mwaipopo amezikwa na kanisa la Kiluteri Mbeya, na mimi mwenyewe nimemzika baba yangu na nimeshika jeneza lake. Sasa utaniambiaje mimi na udini au nachukia Wakristo au nachukia Ukristo? Dada zangu wote ni Wakristo. Mtoto wa dada yangu ni Mkristo na amekuja hapa nimemsaidia. Haki ya Mungu nimempa 1.5 milioni, ameenda kuoa. Anaitwa Ali. Na kama ananisikia atakubali. Na ameoa. Sasa utaniambiaje mimi nachukia Ukristo, nachukia Wakristo? Kwa ni maneno ya kijinga, lakini mimi ni Muislamu, nikifa nizikwe Kiislamu. Lakini ndugu zangu wapo Wakristo, wapo Waislamu. Na Ukristo nimeusoma na ujua vizuri sana sana sana. Naweza nikakuombea, naweza nikakemea pepo katika jina la Yesu. Na ujua Ukristo, ulokole na ujua. Na ujua ulokole vizuri sana, vizuri sana, vizuri. Ulokole wa bila kuvuta sigara, bila kuvuta bange, kukataza uzinzi. Na ujua na nimehubiri, naijua kuichapa Injili. Kwa hiyo ningetaka maslahi ya after money ya kidunia tu. Wakamuulize mzee wa upako. Labda wasipate shida sana. Yule ni ndugu yangu, haki ya Mungu. Ni ndugu yangu wa damu. Wakamuuliza Anthony Lusekelo kwamba Tom ni nani? Wakamuuliza mzee wa upako Anthony Lusekelo, wasipate shida. CV yangu wakamuuliza Anthony Lusekelo, Tom ni nani? Yule ni kaka yangu, ni ndugu yangu, na huwa ananipigia simu. Siku moja kanitumia mpaka pesa 300,000 kanitumia. Kwa sababu ni ndugu, yeye Mkristo, mimi Muislamu. Kanitumia pesa. Baba yangu alipokuja, mzee wa upako alimletea pesa, akataka kumpeleka India. Mzee akamwambia acha tu, naona sina muda wa kuishi. Baba yangu wakati anataka kufa yuko kwangu, alituma watu kamwiteni padri, alituma mtoto wa damu kamwite padri ili nipate sakramenti ya mwisho, naona roho yangu inaenda mwisho. Haki ya Mungu. Sasa ningekuwa nachukua Kristo, amekuja padri nyumbani kwangu, anakuja kumpa sakramenti ya mwisho baba yangu, na mimi nimekaa naangalia. Baba yangu analia, anapokea sakramenti. Sasa utamaje mimi nauchukia Ukristo? Baba yangu anakufa, kabla ya kufa alisali Kikristo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Amesali Baba yetu uliye mbinguni, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Amesali jina lako litukuzwe. Amesali. Sasa unaposema mimi siutaki Ukristo, maana yake nini? Huu mgogoro usitolewe kwenye dini, na usinizungumze kama shehe, nizungumze kama Mwaipopo. Nilimsikia yule mzee mwanani yule Mwamakula, namheshimu sana, namheshimu Sana Mwamakula ni kiongozi batili wa kiroho. Wanakupa historia yangu, wanakudanganya, lakini sitaki kukusema kwa vibaya Mwamakula, wewe ni kiongozi wa kiroho, lakini unakumbuka Moravian uliondoka kwa ajili ya nini? Na mpaka kuenda Moravian nyingine ya kwako, mbona usemi? Lakini kwa sababu ni kiongozi wa kiroho, wanakuheshimu watu wengi. Sitaki kukubomoa mimi. Mimi nimelelewa na wazazi wawili, sitaki kukubomoa hata siku moja, sitaki kukubomoa. Ni maisha yako binafsi, siwezi kuingilia ya kwako. Mimi nazungumzia mambo ya kinchi ya kijumla, siwezi kumwataki mtu mmoja mmoja. Na ningekuwa na ugomvi na Wakristo au Kristo, dada, 70% wanaokuja kunihoji hapa ni Wakristo. 70% wale waandishi wote waliondoka juzi hapa, watu wa Kristo. Naishi nao vizuri, tunakula na kunywa hivyo hivyo, maisha yanaenda. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachozungumza ni taifa. Vijana msitoke, haki ya Mungu nakwambieni, msitoke. Mbwa mwitu wapo kila mtaa, kila kona. Nikiwaambia hey, kamata, wanakamata kweli, acha, wanaacha, lakini hawatomzuru mtu asiyekuwa na ubaya na wao. Ni wapole mbwa mwitu, huwa wanakula wakiwa na njaa.
Kumekuwa na mchanganyiko.
Watoke dada, watoke watu wanaokwenda kwenye afla zao. Tumesema Wakristo wakasali, Waislamu wanasali saa 5 wakasali, wanaokwenda kujifanyia shopping zao kwenye Sabasaba waende. Unajua dada, mtu mshali utamjua tu, kwa mtu yote aliyesoma mambo ya kiulinzi, mtu mshali utamwona macho yake, tembea yake, huyo utamjua tu. Watu wanaokwenda kufanya shopping Sabasaba waende kwa kujibwaga kabisa, tena vifua mbele. Mbwa mwitu wapo Dar es Salaam, watanyakua nyakua tu. Haki ya Mungu wapo, na mkiwaona wamekaa kwenye miti msishtuke. Yaani mkiona mbwa mwitu wako juu ya miti msishtuke. Mkiona watu wamelala kwenye mifereji ya maji, wewe pita tu wala usishtuke. Ukiona watu wamelala juu ya paa stendi za mabasi ya mwendokasi msishtuke, piteni. Ni mbwa mwitu wako katika doria yao, katika kazi yao, na tutatoa password yetu kuwapa polisi ili watujue rasmi. Sasa tutawaambia password yetu ni hiyo, kwamba sisi ni watu wazuri, hatuna shida yoyote, na watanaamini watatukubali. Kwa hiyo hilo hatuna shida nalo, tupo kikazi zaidi. Kama kuna swali mwandishi, umeshiba maswali, nakushukuru. Mungu awabariki sana ndugu zangu.